Let's go. Yes indeed. Kama vipi babu tetemesha. Tetemesha. Niwashie taa. Tetemesha waoneshe mikogo. Ishakukurumula. Halo, weka pause wewe DJ unakuwa na kielele sana. All in all, ukiona mtu anavuruga vuruga hapa ni Nandy mwenyewe yuko anatupa mapombe. Amemwaga mahene. Au sio bwana? Hennessy ni nyingi kama kwa Fred Vunjabei. Yeah.
Chawa karudi.
Sema unachokisema ndugu yangu. Nawe dada unakuwa na maswali, shika mic uliza maswali nijiende zangu nikanywe pombe kabla Moko hajahamisha glass.
Kuna take away pale.
No.
Kigoma ni nyumbani. You has been there as diwani.
Yeah. Yes.
Unarudi nyumbani kuwapa burudani kupitia Nandy Festival.
Yeah.
Kitu gani special unarudi nacho nyumbani baada ya kupotea kidogo?
Kwanza nikwambie wazi kabisa. Moja kati ya vitu ambavyo Nandy amejichanganya ni kunipa show Kigoma, alafu inafanyikia katika uwanja wa Mwanga Community Center, sehemu ambapo nimezaliwa, nimekulia na nimekuwa diwani. Huo uwanja mimi ndo nilikuwa nafanya kazi ya kuurekebisha.
Ah, we.
So sasa kama unabishana na mimi, tunaenda Kigoma utajionea mwenyewe. Kwa hiyo show imepelekwa kwenye barazani kwangu kabisa Mwanga kaskazini, au sio bana? Lakini pili, namshukuru sana Nandy kwa kuniweka kwenye listi namba moja. Moja kati ya wasanii ambao aliwataja namba moja kabisa akasema ni Baba Levo. Hiyo ni heshima kubwa, na mimi unajua ni chawa Pro Max wa Diamond Platnumz. Nikaona sasa huyu Nandy anataka kunifukuzisha kazi, kuniingiza kwenye shida huyu. Nikaenda kumhoji Diamond Platnumz kwamba bana, nimepewa nafasi ya kwenda kuperform kwenye Nandy Festival na Nandy pamoja na meneja wake Moko. So unasemaje kiongozi, hii hela hii? Diamond akaniambia Baba Levo, nakupa mikono yangu yote miwili baraka, nenda kafanye show na hakikisha una perform katika kiwango cha juu kabisa ili usije ukaangusha brand. So baraka zote 100% kutoka kwa Diamond Platnumz nimepata.
Alright.
Kwa Nandy sasa nimemwambia Diamond utanipa show 10, ukizipunguza utakuwa unaonekana nifukuzwe kazi, nimepeka taarifa za uongo kwa Diamond.
Maanisha umemwambia Nandy.
Ehe.
Okay, so tulikuwa tunaongea na Nandy kwa sababu ushatuambia na umetuhakikishia mbele ya vyombo vya habari kwamba pale Mwanga ni kwako.
Yeah. Yes.
Bajeti ya hotel Nandy achana nayo.
Alafu unakuwa unaingiliaga sana vitu wewe.
Alright, naomba
Nyumbani Kigoma ni nyumbani. This is a business. We can talk English. Why? Mimi sio kama ndugu yako H Baba ameulizwa bwana umeishia la ngapi? Akaanza kuelezea mambo eti amesomea sanaa ya muziki.
Please, Baba Levo.
Ni Bagamoyo au ni wapi? Lazima tuongee vitu ambavyo vinaendana na dunia. Au sio bwana?
Sawa.
Mwijaku aliulizwa atoe kadi ya gari, akaenda kutoa vyeti vya shule nini? Vyeti vya hospitali.
Sawa, Baba Levo, tunaenda Kigoma na wewe ni mwenyeji wetu wote, timu nzima itakuwa kwenda Kigoma.
Yeah. Yes indeed.
Nakupasua. Kwa sababu hiyo sasa, uhakikishie wakazi wa Kigoma ujio wa timu nzima Nandy Festival na performances zitakavyokuwa.
Yeah.
Tafadhali.
Kwa kifupi ni kwamba watu wangu wa Kigoma K-Town wananijua shughuli yangu, uwezo wangu na kila kitu. Yaani Kigoma hatuwezi kuhadisiana, hata mjikusanye muwe 100. Lazima nitanyoosha kidole katika mji wangu, au sio bana? So Nandy amejipanga na mahela na kila kitu, wasanii ni wengi, au sio bana, pamoja na wasanii wa kuperform, pamoja na models kutoka Bongo Movie na kila kitu. Kwa hiyo watu wa Kigoma wale mahandsome, jiandaeni kung'oa, au sio bana? Watoto wazuri jiandaeni kung'olewa. That is a business, au sio bana? Watoto waolewe waje Dar es Salaam. Umekalia Kigoma kila siku utoki.
Thank you so much Baba Levo, tunaomba kidogo.
Ndio umemaliza na maswali yamekuwa ni machache.
Ulikuwa unataka nini? Si unawahi mahene hene.
Eh?
Mengine waandishi wa habari wapo, watakupa time ya kupiga story, mimi naye bado tupo.
Ah, okay.
Wana maswali mengi sana. Tafadhali.
Sawa, all in all, I'm happy. I'm happy for that. Nandy nashukuru kwa hizo hela alizoninipa Nandy zimenisaidia. Nimeenda kulipa kuongezea katika hela za ada za watoto. Naomba unipe hela zote za show zilizobakia, usije ukanigeuka katikati.
Kwa mshahara wako hautoshi kulipa ada za watoto wako, unataka kusema?
Mshahara na wanawake wako 7 wote unawahudumia, unawahudumiaga wewe? Mbona unataka kuingilia katika maisha?
Asante.
Na tunajua.
Tutakuwa hapa kuanzia leo mpaka Nandy Festival itakapoisha. Okay, tutakuwa hapa mpaka Nandy Festival itakapoisha. So wasanii watakuwa wanabadilika badilika kutokana na mikoa tutakavyokuwa tunaenda, lakini hii ni sehemu pekee ambayo itakuwa inatumika kwa ajili ya kujiandaa, especially ma stylist ambao wameandaliwa kwa ajili ya wasanii, mazoezi kwa wale ambao wanaimba live band, na vitu vingi. Kwa mfano kama gym, kuna matrainer wanakuja kwa ajili ya kutrain, kufanya mazoezi kuwa wepesi kwenye majukwaa. Kitu chochote kitakachotokea hapa kitahusiana na wasanii. Mimi nishukuru sana sana. Siku ya leo ni wamekuja wasanii nusu, kwa sababu tusingeweza kumaliza wasanii wote kwa siku ya leo. Kama tulivyosema tutakuwepo kila siku, kwa hiyo tumezindua leo na wasanii wachache ambao nitaenda kuwaonyesha na kuwakabidhi kila mtu room yake ya kulala. And baada ya siku kadhaa tutaleta wasanii wengine, and I think Moko itakuwa ni Alhamisi, right? Kutakuwa kuna tukio lingine kubwa sana ambalo litafanyika hapa kwa ajili ya Road to Nandy Festival, kwa hiyo usikose. So kinachofuata sasa hivi baada ya chakula, nitaenda kuwakabidhi wasanii room zao. Baba Levo amenisumbua sana hatimaye. Kwa hiyo nitaenda kuwakabidhi wasanii vyumba vyao na funguo zao kwa ajili ya private zao na kuishi na kwa ajili ya Nandy Festival. Kwa hiyo to enjoy Nandy Festival ndio hiyo imeanza, mikoa iko karibia 7. Vitu ni vingi sana sana sana. Tunashukuru kwa wadhamini wetu kwa kufanikisha kwa 100% mpaka sasa hivi tulivyo hapa. Nashukuru sana kwa timu nzima ambayo iko nyuma yangu. Nashukuru sana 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 kwa wasanii wenzangu kwa kushirikiana na mimi physically, mentally na kila kitu. Nashukuru sana sana. To enjoy Nandy Festival 2021 watakatu. Okay.
All right. Kuna watu wanaweza kawa nawaza like kuna room za wasanii ambao wako hapa tu au wote ambao watakuwepo kwenye Nandy Festival Kigoma na mwendelezo?
Hapa kuna room so chini ya 15 na kila msanii ana sehemu yake. Kila msanii ana sehemu yake ya kukaa. Kila msanii ana sehemu yake ya kukaa.
Okay.
Yeah.
Chakula na kila kitu vyote vitakuwa hapa hapa.
Of course tuna Eshabueti, tuna Shilole. Eshabueti atakuwa na deal na breakfast, Shilole atakuwa na deal na lunch, Noel atakuwa na deal na stylist, Zunde atakuwa na deal na masuala ya gym, kuna hadi kufundishwa kuogelea hapa. All in all ni tufanye show kali na kila mtu awe perfect. Kuna hadi madokta ambao watakuwepo hapa. Na katika siku zetu ambazo tutakazokuwa tunakaa, tutakuwa tunatembelewa na watu tofauti tofauti. Hatuwezi kusema, lakini watu wataona kwenye social media yao.
Sawa Nandy, najua Baba Levo na Muhaho anataka akaone chumba chake.
Angeanza yeye kwa kweli.
Kwa hiyo tunaomba waandishi wa habari mtasindikizana na Nandy anavyoenda kuwaonyesha wasanii vyumba vyao, na baada ya hapo chakula kiko tayari. Tutaendelea kula na kuenjoy. Huu ni uzinduzi rasmi wa Nandy Festival na hapa ni Nandy Festival House.